Mimi naitwa Abdulaziz Ubaya Saleh Mwachuma, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala. Kikubwa ambacho kimetokea siku ya leo ni kwamba Chama cha Mapinduzi kimepata ushindi wa kishindo wa 100% kwenye wilaya hii, kuanzia wajumbe wa viti maalumu, wajumbe wa jumla na wenye viti wote wa serikali za mitaa wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwangu mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na chama changu cha Mapinduzi ambao tunaongoza serikali kwenye halmashauri hii ya manispaa ya Ilala na tunaongoza serikali kwenye wilaya hii ya Ilala, ni jambo la faraja sana kwamba chama hiki sasa maeneo yote kinaongoza. Kilichobaki ni sisi kuleta maendeleo na kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ili yale maeneo ambayo yana upungufu tulikuwa tunahisi kwa sababu wenzetu wa mkono wa kushoto au wa baba wa kufikia imefika hatua walikuwa wanaharibu, basi sisi tuweze kufanya vizuri kwa kuisimamia serikali yetu kwenye maeneo yote na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri.
Mimi nataka nifahamu sasa hivi mmechukua karibia takriban Dar es Salaam mzima mkiwa mko peke yenu kama Chama cha Mapinduzi CCM. Hauhisi kwamba hamtakuwa na changamoto zozote ambazo labda uwepo wa wale wapinzani ambao walikuwepo ulikuwa unawapa pia changamoto nyinyi?
Hapana, changamoto kwa kuto kuwepo wapinzani kusema kwamba changamoto hakuna, changamoto zipo. Kwa sababu kwa mujibu wa sheria halmashauri ya manispaa ya Ilala kabla baraza la madiwani halijakaa kuna kikao cha wadau ambacho kinajumlisha vyama vyote. Lakini pia kuna kikao cha vyama kwa sababu bado halmashauri hii ya manispaa ya Ilala ina madiwani wanaotokana na vyama viwili, CUF pamoja na Chadema. Kwa hiyo kwenye vikao vile changamoto zipo na bado maendeleo yatakuwepo na msukumo utakuwepo kutoka kwa wenzetu wa upinzani, kwa sababu baraza la madiwani ndilo ambalo linafanya yote ambayo yanatokea. Kazi ya wenyeviti wa serikali za mitaa na wajumbe wao ni kuibua kero na matatizo mbalimbali na kuyapeleka kwenye WDC, na yakifika kwenye WDC diwani ndio anayachukua kuyaleta kwenye baraza la madiwani. Ukifika kwenye baraza la madiwani tuna mseto. Kwa hiyo pale changamoto itakuwepo na hali hii ya mfumo wa vyama vingi ipo pale kwenye halmashauri ya manispaa ya Ilala ambako kuna baraza la madiwani.
Na tumeshuhudia kwamba vyama vya upinzani vikijitoa kwenye uchaguzi ambao leo mnaapishwa nyinyi rasmi hapa viongozi kupitia Chama cha Mapinduzi walijitoa pia. Je, hii haikueta hatari zozote kwa upande wa kwenu nyinyi?
Kwa mfano mimi ni mshabiki wa Simba Sports Club. Huwa mara nyingi napenda Yanga afungwe, napenda Azam afungwe. Kwa hiyo kama vyama vya upinzani vimekosea kwenye kujaza fomu au kufanya jambo lolote, mimi kwangu kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, yani sherehe tu ninapiga vilegelege. Basi ndio kilichobaki.
Shukrani sana. Shukrani kwa kuweza kuichagua Icon TV, lakini kuifanya kuwa ndio kituo chako bora zaidi cha kuweza kukupa habari, lakini katika muda muafaka. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini steering ni mimi tu, hakuna mwingine. Na kuelekea Desemba 22, 2019 ambapo tunakwenda kucelebrate miaka mitatu ya kuanzisha kwa Icon TV. Tunakwenda kuiombea dua Desemba 22, 2019. Bado naendelea kukuhimiza wewe mdau, wewe rafiki yetu wa karibu, ili tuweze kujitokeza kwa wingi zaidi kwa ajili ya kusherehekea miaka mitatu ya uwepo wa Icon TV katika tasnia hii ya habari.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.